Waswahili wanakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Of course hii ni Juma Online TV na tumekutana tena katika Kijiwe Nongwa kukuletea yale mambo ambayo unapenda kuyaona kila siku kupitia social network. Leo kupitia Juma Online TV na katika Kijiwe Nongwa nimekutana na mwanangu Clam TZ, mmoja kati ya mchekeshaji ambaye anakupa raha wewe ukiwa nyumbani, una stress, una mawazo yako. Kama nilivyokuambia mwanzo, ni mtu ambaye anakupa raha, furaha ukiwa umekaa alone. Lakini Clam bwana amezua timbwili. Waswahili wanasema kizaazaa. Ni baada ya kutokea msiba wa Ruge Mutahaba. Msanii Diamond Platnumz alienda msibani kwa Ruge Mutahaba lakini hakufanikiwa kufunguliwa mlango. Sasa kama unavyojua, moja ya mchekeshaji ni kukufikishia kile kitu labda pengine hukukiona, yeye anakusogezea karibu ili uweze kuona, akufurahishe na ujifunze pia. Clam kuna kitu alikifanya, lakini pia Clam licha ya kuwafurahisha watu akaja na kizaazaa kingine. Hivi unamjua Mamba? Unamjua Tororo Boy? Dudu Baya? Ngoja tusikie Clam kawafanya nini. Clam TZ, mambo vipi?
Eh bwana safi.
Shwari. Soma la kwanza yako kukutana katika Kijiwe Nongwa kupitia Juma Online TV. Nafikiri hii ni kama mara ya pili hivi.
Ni kweli.
Kweli eh? Clam, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unawafurahisha watu majumbani kwao, wakiingia Instagram, wakipitia page yako, wanaenjoy na kile kitu ambacho wanakifanya. Lakini this time around kuna kitu tumekipokea kwamba umezua kizaazaa baada ya kufanya clip video ukiongelea watu ambao wanaenda msibani kutafuta kiki, lakini katika ile clip video short ukamwonyesha Diamond Platnumz na imezua negative comment sana katika page yako Instagram. Unazungumziaje labda
Yani ile clip wengi kwanza hawakuelewa. Yani walioangalia hawakuelewa. Ukiangalia clip wakati inaanza, clip inaanza kuna watoto wanaangalia TV. Katika ile TV tukio la msiba linarushwa kwenye TV. Wale watoto wanaona na mimi nipo ndani nikasikia sauti wanapiga kelele, Mondi ameenda msibani. Nilipotoka mimi ndani nikawaambiaje? Nianulieni nguo zangu nijiandae na mimi niende msibani nikapige picha na Mondi.
ndo clip video ambayo ilikuwa nazungumza?
Nikapige picha na Mondi. Wale watoto nikaondoka. Mwisho wale watoto wakasema kaka, ila jamani kaka anapenda kiki. Nani kaka hapo kwa uelewa wako? Wanamzungumzia nani hao watoto?
Kaka, si wewe?
Wananizungumzia mimi. Lakini watu kwa sababu video wakati inaanza ilianza kumuonyesha Mondi yupo msibani, kwa hiyo wakachukulia akili Mondi ndoka, yani kwa akili zao wakachukulia Mondi ndo kaenda kutafuta kiki msibani, ushaelewa? Kwa hiyo wakanitukana sana nini, unajua nyingi nyingi sana, sema ni kawaida, ni moja ya kazi, wenye kuelewa wameelewa, wasioelewa sawa.
Hilo ni la kwanza. Nadhani Watanzania mmeweza kumsikia Clam TZ, malengo yake ilikuwa ni nini? Alikuwa akijimaanisha yeye kwamba alikuwa akimaanisha kwamba kuna watu wanaenda msibani kutafuta kiki, lakini hakuwa anamzungumzia Diamond. Kipindi Dudu yuko Central kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Sio wewe mwenyewe ambaye Watanzania wameona kwamba ulikuwa ukifanya clip video za kuwachekesha watu kupitia jina Dudu Baya. Wapo wengi pia, na kuna baadhi ya macomedian walikuja kabisa front na kusema kwamba viongozi wenye zamana wamshike Dudu Baya kwa sababu wanaidhihaki maiti. Sasa kuna nyepesi nyepesi ambazo tumezipata kwamba Dudu Baya amekudm wewe, amesema akikutana na wewe popote anakupiga, si ni kweli?
Dudu Baya, mimi kwanza nachokifanya kile ni comedy. Kwa hiyo wewe msanii unafanya tukio lako, umefanya nini, mimi nakuchezea kama comedy. Yani mimi akinipiga kwanza atakuwa ananionea Dudu Baya. Kwa sababu atakuwa ananionea kivipi? Yeye kafanya alichokifanya, mimi kama nimetengeneza kimfumo wa comedy mradi watu wa fly, bwana na mimi ndo kazi yangu hiyo. Kwa hiyo mimi sijaona kibaya mimi ambacho yeye nilichomfanyia mpaka cha kuna nini, lakini yule ni blaza ataelewa, ni mambo ya kawaida tu hayo mtu, kwa sababu labda hujuani naye ndio maana inakuwa hivyo, lakini ukikutana naye itakuwa fresh tu, mtaongea tu na kawaida, ni vitu vya kawaida tu.
Wakati unapokea message ya Dudu Baya DM mara ya kwanza kabisa, action gani ya kwanza ambayo uliifanya? Na DM alokutumia Dudu Baya ilikuwa imeandikwa nini?
Aliniambia kijana kuwa makini.
Kijana, baada ya hapo kufikiria kumjibu chochote?
Kuwa makini. Nikaambia sawa, huku natetemeka.
Unatetemeka?
Kwani ulikuwa uko naye muda huo? Wewe si ulikuwa kwenu?
Lakini unajua mtu anakuwa mambo yetu haya ya kisanaa sanaa, kukutana na mtu ni rahisi, yani dakika moja tu chapo. Kwa mfano nimekuja kama hapa kufanya interview na shangaa na yeye, naye umemwita aje kufanya interview na nikutanisha naye, yani ni kukutana na mtu ni rahisi sana, yani msanii kwa msanii kukutana ni rahisi. Kwa hiyo nikahofia labda, lakini nahisi akuchukulia vibaya hivyo, anajua ninachokifanya, nahisi hata ndio maana angekuwa mtu mwingine angeanza kusema dogo nini nini matusi nini kukamata. Hapana, kaambia tu kuwa makini kijana.
Tuseme leo kesho ukikutana na Dudu Baya, utatamani kwenda kumsalimia bro, kwenda kumuomba msamaha au utamkimbia direct?
Nikimkimbia hapo nitakuwa kama na ugomvi. Ina bora nijishobokeshe. Bora nijishobokeshe kwa kwenda wale bro inakuaje hata asiponijibu. Nashika shika kichwa naondoka zangu.